Basi baada ya hayo, naomba nisome taarifa yangu ya kichungaji ya mwaka 2023 ndani ya usharika huu wa Mji Mpya na mitaa yake miwili ya mtaa wa Kasanga na mtaa wa Edeni au Kipela. Tangulizi. Tunamshukuru Mungu kutuvusha na kutujalia kuona mwaka mpya wa 2024. Tuungane na mwimba Zaburi aliposema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Zaburi ya 125 mstari wa kwanza. Pamoja na mambo machache yaliyojaribu kututikisa, lakini tumeendelea kuona mkono wa Bwana ukitushika na kutufariji. Wapendwa waumini wenzangu, naomba mniruhusu kuwapongeza ninyi nyote kwa kuchaguliwa na Mungu kuingia katika mwaka huu mpya wa 2024, kama asemavyo Daudi kwamba nyakati zenu zimo mikononi mwake. Mwaka huu Mungu wetu ametupa fursa nyingine ya kumtumikia. Basi na tumtumikie kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa nguvu zote na kwa akili zote. Ndugu washarika, ninyi ni watu sahihi kuwepo katika usharika huu, na ndio maana tumeweza kufanikisha mambo mengi katika usharika wetu ambayo yanaonekana wazi bila kificho. Maana mlifanya kwa upendo bila malalamiko wala kufadhaika, na nikisema niyataje nitatumia muda mwingi kuyaelezea. Nizishukuru kamati zote na baraza la wazee, vikundi vyote vya usharika na washarika kwa ujumla wenu, bila kuwasahau watendakazi wenzangu katika ofisi ya usharika kwa ushirikiano wao mkubwa kuwezesha huduma ya Mungu iweze kuwafikia wengi. Lakini tunawakumbuka wapendwa wetu tuliofanya kazi nao pamoja katika mwaka uliopita na sasa wamepumzika. Tunakumbuka mchango wao mkubwa, na Mungu awapumzishe mahali salama na aendelee kuzikumbuka familia zao na kuzifariji. Hapa niombe kanisa tusimame kwa dakika moja tukiwakumbuka wenzetu ambao tulihudumu nao mwaka 2023. Lakini imefika mahali Mungu amewaita nao wakaitika, wamekwenda kupumzika wakisubiri parapanda ya mwisho itakapolia, watakapofufuliwa kwanza, ili tuweze kumlaki Bwana. Lakini Mungu azikumbuke na familia zao. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu kwenye maisha yetu. Tena unapotuleta duniani unatuleta kwa kusudi maalum. Sante kwa ajili ya wale wote ambao walikuwepo duniani pamoja nasi katika utumishi kwenye madhabahu hii ya Mji Mpya. Mungu walitumika kwa kadri ambavyo Mungu ulivyojalia kuwatumika katika maisha yao. Lakini Mungu, imefika mahali katikati ya mwaka uliopita uliwaita kwa majina yao na hakuna aliyekataa, wote waliitika na kuja kwako mbinguni. Tunakushukuru kwa mema na baraka nyingi tulizozipokea kupitia watoto wako hawa kwa utumishi wao uliotukuka, kila mmoja kwenye nafasi yake. Kanisa lao leo limesimama, kanisa ambalo umelinunua wewe kwa damu ya thamani, kukumbuka huduma ya watumishi hawa. Tunaomba kumbuka familia zao zote, kila mahali walipo, wape neema na uwafariji kwa neno lako. Tunakiri kwamba huwezi kuruhusu jambo litokee kwenye familia kama usingekuwa na faraja kubwa.
Faraja yako ipo na inaendelea kuonekana kwa kanisa lako. Tuongoze sasa sisi tuliobaki, uliyetupa neema ya kutumika tena kwa mwaka huu 2024. Tumike bila malalamiko, tutumike kwako na wala sio kwa mwanadamu, ili Mungu ujitwalie utukufu. Siku utakapotuita nasi tuweze kuja kupumzika kwako. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Tukae. Kiukweli kwa mambo yote tukiri kwamba ni Mungu pekee aliyetuwezesha na kutufikisha hapa tulipofika. Hivyo naungana na washarika wote wa usharika huu kusema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Zaburi ya 124 mstari wa kwanza. Wapendwa, usharika wa Mji Mpya kwa mwaka 2023 waliojiandikisha wakubwa wanaume walikuwa 676, wanawake walikuwa 824 na kufanya idadi ya watu kuwa 1500. Lakini waliojiandikisha watoto wavulana walikuwa 95, wasichana walikuwa 98 na kujumuisha idadi ya watoto 193. Waliobatizwa wakubwa wanaume walikuwa watatu, wanawake walikuwa wanne, kufanya idadi ya kuwa watu 7. Waliobatizwa watoto wavulana 40, wasichana 42, kufanya idadi ya watoto 82. Ndoa zilizofungwa na kubarikiwa ni ndoa 22. Wanafunzi wa kipaimara mwaka wa pili ambao walikwisha kubarikiwa mwaka jana kuwa wavulana 41 na wasichana 41, kufanya idadi ya 82. Wanafunzi wa kipaimara mwaka wa kwanza ambao wanaingia sasa mwaka wa pili, wavulana ni 24 na wasichana 22, kufanya jumla idadi yao 46. Waliorudi kundini wanaume walikuwa watatu, wanawake wanane, jumla ni 11. Waliopokelewa kutoka madhehebu mengine ya Kikristo, mwanaume alikuwa mmoja, lakini wanawake 16, fanya idadi yao kuwa 17. Na walio wengi wamefuata kutunza ndoa zao. Sasa wanangu, msiniangushe. Nafikiri mmenielewa. Wengi wamefuata ndoa zao, si ndio? Kwa hiyo vijana ni watoto wangu, msiniangushe. Lakini waliofariki dunia walioitwa na Bwana mbinguni, wanaume 6, wanawake 8, jumla ni 14. Mtaa wa Kasanga waliojiandikisha wanaume ni 37, wanawake 65, fanya idadi ya washarika wa mtaa wetu ni 102. Lakini waliojiandikisha watoto vijana au wavulana 16, wasichana ni 20, jumla 36. Waliobatizwa wakubwa wanaume hakuna, wanawake watatu. Waliobatizwa watoto wavulana 6, wasichana 8, jumla ya 14. Wanafunzi wa kipaimara mwaka wa pili ambao walikwisha kubarikiwa walikuwa wavulana watatu, wasichana watatu, jumla walikuwa 6. Na kipaimara mwaka wa kwanza ambao wanaingia mwaka wa pili sasa, wavulana hivyo hivyo watatu na wasichana watatu, fanya idadi yao kuwa 6. Mtaa wetu huo wa Kasanga waliofunga ndoa mwaka 2023 na kubariki funga ndoa 2. Waliorudi kundini Mwanaume mmoja, mwanamke mmoja, jumla ya wawili. Lakini waliopokelewa kutoka madhehebu mengine hakuwa hata mmoja. Waliofariki dunia walioitwa na Bwana mbinguni, mtaa wa Kasanga mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, fanya idadi ya watu wawili. Lakini mtaa wetu wa Edeni Kipela, waliojiandikisha wakubwa wanaume 18, wanawake 16, kufanya idadi yao ya Wakristo wakubwa 34. Waliojiandikisha watoto wavulana 8, wasichana 12, jumla 20. Waliobatizwa wakubwa hakuna wanaume wala mwanamke. Waliobatizwa watoto wavulana 5, wasichana 7, jumla 12. Wanafunzi wa kipaimara mwaka wa pili ambao watabarikiwa mwakani, wavulana 3, wasichana 2, jumla ya 5. Wanafunzi wa kipaimara mwaka wa kwanza hakuna. Ndoa zilizofungwa na kubarikiwa hakuna. Waliorudi kundini wawili ambao ni wavulana tu au wanaume. Waliopokelewa kutoka madhehebu mengine ya Kikristo hakuna. Waliofariki dunia walioitwa na Bwana mbinguni hakuna. Hitimisho. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wenzangu wote waliofanya kazi pamoja nami kwa kipindi cha mwaka mzima wa 2023. Naomba niwataje kwa makundi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Baba Askofu, msaidizi wa askofu na viongozi waandamizi wa dayosisi, kuu wa jimbo na viongozi waandamizi wa jimbo, wachungaji wenzangu, wainjilisti, parishweka, walimu wa shule ya Jumapili, wahudumu wa hapa ofisi ya usharika, Mheshimiwa katibu wa usharika, baraza la wazee, kamati mbalimbali za hapa usharikani, wana maombi, walimu mbalimbali wa semina zilizofanyika hapa usharikani, vikundi mbalimbali vya usharika na washarika wote, bila kuisahau familia yangu kwa ushirikiano mkubwa mliouonyesha kwangu binafsi na kwa Mungu wa mbingu kwa kuhakikisha huduma inaendelea na injili inahubiriwa hata hadi vijijini kwa kujitoa kwa hali, mali na maombi. Ninawashukuru na kuwapongeza washarika wa Mji Mpya kwa kuwa na wivu wa maendeleo katika usharika wetu. Tuwapongeze kwa kuyakubali na kuyaunga mkono mawazo yote tuliyoyaleta kwenu mimi na baraza la wazee. Nalisema hili kwa kuwa ndani ya mwaka 2023 kwa pamoja tumeshuhudia mambo yaliyoendelea kufanyika ili kutengeneza hadhi ya usharika wetu. Mfano, utengenezaji wa mabenchi unaoendelea na hatua zake ni nzuri, na uwekaji wa shade net, umaliziaji wa vyumba vya juu gorofani ambavyo navyo vipo kwenye hatua za mwisho. Haya yote yametokea kutokana na sadaka zenu na harambee mbalimbali zinazofanyika hapa usharikani zenye lengo la kusaidia mambo mbalimbali ya usharika na nje ya usharika, na hamkurudi nyuma na kuhakikisha yote yanafanikiwa. Pia ni washukuru washarika kwa jinsi mlivyojitoa kusaidia kutunza, kuhudumia maeneo mbalimbali yaliyo nje ya usharika huu, yani maeneo ya misioni na vituo mbalimbali, kwa jinsi Mungu alivyowagusa kutenda, kwani ninajua kuna wengine walifanya hata pasipo kutaka kujulikana, lakini wakiwa na kusudi la kuujenga mwili wa Kristo. Itoshe kwa kusema Mungu awabariki sana, maana mmefanya kwa moyo wa kupenda, na tendo hili mmemheshimisha Mungu na mimi mchungaji wenu. Mwisho, nichukue nafasi hii kuwaombea Wakristo wote kutupa ushirikiano kwa yale yote yatakayojitokeza mbele yetu kwa mafanikio ya usharika wetu. Neno la Mungu linasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi 4 mstari wa 13. Kwa heshima kubwa naomba niwatakie kila laheri na baraka za Mungu kwa mwaka mpya wa 2024. Mungu awabariki na kuwatunza siku zote za maisha yenu. Amen. Mungu awabariki sana.